Ni kuwa watu sita wamefariki na wengine saba kujeruhiwa baada ya magari mawili kugongana katika barabara ya Narok-Mulot. Ajali hiyo ilifanyika usiku wa kuamkia leo kama anavyoarifu Natasha Wairimu.
Kufuatia kisa cha ajali ya barabarani iliyotokea katika barabara ya Narok kuelekea Mulot saa 3:30 usiku wa kuamkia leo katika eneo la Silanga iliyohusisha magari mawili ya aina ya Toyota Sienta na Subaru Forester yaliyokuwa yakielekea upande mbadala. Watu sita wamefariki na wengine saba kujeruhiwa. Kamanda wa polisi katika eneo hilo, John Momanyi, amethibitisha ajali hiyo ambayo imepelekea watu kupoteza maisha yao.
Sienta was headed towards Mulot direction, whereas the Subaru Forester was headed towards Narok direction. As a result of the accident, unfortunately, we lost 6 lives, and we had 11 passengers, that is inclusive 2 juveniles who were rushed to various hospitals within Narok County. And the bodies of the 6 deceased were taken to Narok County Referral Mortuary.
Baadhi ya walionusurika wanasema kuwa gari hilo la aina la Sienta lilikuwa na abiria 10 na lilikuwa likiendeshwa kwa mwendo wa kasi wakati wa tukio hilo.
Gari ilikuwa Sienta, ilikuwa na watu 10. Yeah. Na ilianguka na hapa Katagara. Sijui kama tulikuwa tumefika Katagara cause mimi niliamshwa saa zenye nilikuwa naletwa huku. Sikuelewa chochote.
Kwa dereva alikuwa ameniambia niingie kwanza mbele. Kwa bahati ya Mungu akaniambia tena nirudi nyuma. Wale walikuwa mbele mahali hata nilikuwa mimi mwenyewe nikae, hawangeweza kupona. Lakini
Dereva wa gari aina Toyota Sienta na watu watano wasiojulikana walifariki papo hapo kutokana na athari, na wengine saba walionusurika wanaendelea kupata matibabu katika hospitali tofauti mjini Narok. Na kwa mujibu wa Martha Matibau, muuguzi katika hospitali ya College, alisema wengi wa wale waliopokea walikuwa na majeraha kichwani mwao na wako katika hali nzuri.
Received the patients at around 11 p.m. and they were 8 patients, and 2 of them were bleeding. We tried to stabilize them. Most of them needed x-rays, and we managed to stabilize them by giving them painkillers, suturing the wounds. At least they are now stable.
Madereva wamehimizwa wawe na tahadhari hasa wanapotumia barabara wakati huu wa msimu wa mvua. Nikiripotia TV47, mimi ni Natasha.